Sasa tunaingia kufanya kusoma ripoti zetu kupitia web. Actually tumeshafanya Agro Dealer kwenye app. Kwa sasa hivi tunataka tunamna tunaweza tukaitumia sasa kwenye web. Unajua hii upande wa Agro Dealer, MazaoHub Agro Dealer unaweza ukaitumia kwenye app na unaweza ukaitumia kwenye web. Kwa hiyo tunataka nikuonyeshe namna unaweza ukatumia MazaoHub kwenye web. Kwa wewe unatumia zile zile credentials ulizoziingilia mwanzoni. Kwa akaunti ile ile ambayo uliingilia, wewe una click login. Kwa ukiclick login itakuhitaji wewe uingize credentials zako. Kwa hiyo mwanzoni sisi tulifungua akaunti ya Juli na tukaingiza password zetu, unaona ile ile password ambayo tulitumia kuingia. Kwa una click moja kwa moja una sign in. Kwa ukisign in moja kwa moja una sign in, alafu ndo tayari umeingia kwenye account. Ukisign in inahitaji account inahitaji usave, unaweza ukasave kwa ajili ya iwe rahisi. Kwa hiyo inahitaji uingize kampuni. Kwa tunaamini kwamba Agro Dealer wengi ni kampuni. Kwa hiyo unaweza kusema labda ni Julie Agrochemicals, unaona Agrochemicals. Kumbuka unaweza ukakuta una wateja wakubwa ambao unafanya nao biashara, wakubwa ambao unafanya nao biashara ambao mara kwa mara katika kwamba unapofanya nao biashara mara kwa mara unahitaji ufanye nao business, kwa maana kwamba unahitaji uwatumie invoice, uwatumie nini. Kwa hiyo unatakiwa uingize na TIN number pia, details zako kama kampuni na location ya kampuni unaweza ukajaza. Kwa hapa mimi nitaingiza invoice ya kwangu ya kampuni yangu. Kwa hiyo tunaamini Agro Dealer inawezekana ukawa na invoice, ukawa na logo yako. Kwa hiyo unaweza ukaingiza logo yako. Ngoja tuchague logo yoyote ya iko kwa katika format ya picha. Ngoja tutafute picha iliyopo ya karibu karibu ya haraka haraka tuweze kuingiza hapa. Kwa hapa nachagua logo watu kwa let me check picha nyingine tofauti. Okay, where can I get picture? Naweza nikachagua hata picha hii. Sawa. Kwa baada ya kuingiza hii picha nimemaliza. Kwa ninachokifanya na save. Unaona? Okay, inahitaji nijaze location, labda nilijaza niko Dodoma. Kama nakumbuka tujijaze Dodoma. Kwa na save. Kwa nita save, ndo sasa kumbuka wewe tunaassume kwamba ni taasisi. Kwa hiyo kama unakumbuka details zote ambazo tulizijaza kwenye akaunti yetu zitaonekana kwenye mfumo wa kwetu. Narudia tena, details zote ambazo tulizijaza zitaonekana kwenye mfumo wa kwetu. Kumbuka wewe ukiwa kama Agro Dealer ni unaweza ukatoa huduma mpaka za kupima udongo. Tunaamini tuna soil scanner za kwetu tutakupa. Unaweza ukafanya biashara ya kupima udongo kwa wakulima na ukapata hela yako, lakini unaweza ukafanya kuwasimamia wakulima. Sasa kumbuka, unakumbuka tulikuwa tunasajili supplier, tulisajili supplier. Unaweza ukaangalia supplier ambao umewasajili. Unakumbuka supplier tuliomsajili alikuwa ni Mo Green, kwa tayari tumemsajili kwenye app, tulisajili supplier huyo hapo. Na kama unakumbuka client, unakumbuka client tuliomsajili alikuwa ni tulikuwa client kama watatu. Hawa ndo client ambao tuliwasajili, kwa hawa wote pia unaweza ukaona. Sasa mimi nataka nikuonyeshe kwamba unaweza ukasoma ripoti zako zote za kibiashara, yaani kwa maana kwamba wewe unaweza ukasoma ripoti kwa sababu hapa tunataka nikuonyeshe namna ya kusoma ripoti. Unaweza ukasoma ripoti zote, yaani ukasoma ripoti zote, inventory report, inventory report, movement ya goods, zimeuzwa kiasi gani, profit and loss. Manake naweza nikasoma ripoti za inventory ya siku, naweza nikasoma ripoti ya inventory ya lini, nikasoma zile ripoti zote. Kwa hapo unaona kabisa kwamba tuna inventory kiasi gani, 400. Unakumbuka inventory tulinunua za 200, tulikuwa na inventory mwanzo 200, tukaongeza 200. Kwa hiyo jumla inventory zilizobaki ni 400. Kwa hiyo naweza nikaona inventory zote na nikaona balance, purchase price, sales price, nikaonyesha ripoti zangu zote. Kwa system inakuonyesha usome ripoti zote, taarifa zote, na mfumo unaweza ukakuonyesha kufanya accounting, ukatengeneza accounting report, chart of account, kila kitu kinachohusu uhasibu.
System inakutengenezea. Maana yake unapotumia MazaoHub, maana yake unaingia mpaka kutengeneza ripoti ya uhasibu, maana yake ina GL setup, na hichi ndio kipengele ambacho timu yetu inafundisha watu namna ya accounting. Hizi video tutashare vizuri kwa undani kuhusu nani kwa unaweza ukasoma ledger, trial balance, income statement, system automatic jinsi unavyokuwa unafanya transaction inatengeneza income statement ya biashara yako moja kwa moja. Kwa hapo unaweza ukaseti ukacheki, labda unataka uone usearch labda ni income statement ya mwezi, ya mwaka, unaweza ukasoma income statement ya wiki, unaweza ukasoma income statement, unaweza ukaprint ripoti, uka download ripoti zako zote. Lakini kikubwa ambacho labda ningependa ukione hapa kwenye MazaoHub, unaweza pia ukafanya mauzo na unaweza ukatengeneza invoice kwa kutumia MazaoHub. Unaona hapa kuna invoices hapa. Naweza nikatengeneza nikacheka data, summary report, credit note data, proforma invoice nikatengeneza, na ninaweza nikatengeneza invoice ya mteja. Naweza nikatengeneza invoice ya mteja. Kwa system inakuruhusu utengeneze invoice ya mteja. Kwa kila kitu unaweza ukakifanya ndani ya mfumo wa MazaoHub. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza proforma invoice, na unakumbuka tuliingiza mpaka nani logo. Kwa hiyo naweza nikatengeneza invoice, naweza nikatengeneza proforma invoice na nikamtumia mteja. Actually unaweza ukaitumia MazaoHub kwenye simu, unaweza ukatumia MazaoHub kwenye kompyuta, kwa information zote ukazipata kupitia nani mfumo wa MazaoHub. Kwa MazaoHub ni full accounting system kwa ajili ya Agro dealer, full accounting system. Wengi wanauza POS peke yake. Sisi tunakupa full accounting system ambao ulitakiwa ulipie zaidi ya milioni 3, lakini sisi tunakupa full accounting system. Kwa MazaoHub ni full accounting system. Unaona, kwa ndo full accounting system. Kwa hiyo tutaendelea kujifunza kwa undani. Nilikuwa nataka nikuonyeshe namna ya.